Samueli wa kwanza mlango wa 9. Kubali kupotezwa lakini usipote. Hiyo ndiyo siri ya ulimwengu wa roho.
Kubali kupoteza lakini usipotee. Itika kupoteza lakini usipotee. Hizo ni hatua za kufikia ukubwa. Kubali kupoteza lakini usipotee. Itika kupoteza lakini usipotee. Hizo ni hatua za kufikia ukubwa.
Basi kulikuwa na mtu mmoja jina lake akiitwa Kishi, mwana wa Abieli, mwana wa Serori, mwana wa Bekorathi, mwana wa Fio Benjamini. Mtu shujaa, mtu shujaa, mtu mwenye nguvu, mtu mwenye nguvu. Pamoja na nguvu zake Kishi, pamoja na nguvu zake huyo Kishi, pamoja na ushujaa wake alipoteza punda. Pamoja na ushujaa wake alipoteza punda. Alipoona punda wake wamepotea, alimtuma Sauli. Alimtuma Sauli na kijakazi wake mmoja aende akatafute punda, akatafute punda. Walipoenda wakatafuta siku ya kwanza, siku ya pili na siku nyingine. Sauli akaogopa, akasema isije akawa baba, akaanza kututafuta sisi. Sauli alipokuwa akiendelea kutafuta punda, alifika kwenye nyumba ya Samueli. Pamoja na uzuri wake Sauli alikubali kutumwa na baba yake. Kumbe riziki ya Sauli ipo ndani ya kupotea wale punda. Samueli alipomwona Sauli alisema, nilijua tu utakuja, maana Bwana ameniambia nikupake mafuta. Kumbe kupotea kwa punda ipo siri ya Mungu ya Sauli kuwa mfalme. Baada ya kutafuta punda hawakuwapata, lakini Sauli akarudi kwa babaye akiwa mfalme. Maana yake hata wale punda wako ndani yake, ni mmiliki wa vyote. Ufalme wa Sauli uko ndani ya punda. Punda wa babaye walipopotea, baba akamtuma. Kumbe kutumwa na baba huko ndiko uko ufalme. Yusufu alipotumwa na baba, huko ndiko alikopata ufalme. Daudi alipotumwa kupeleka chakula, huko ndiko alikompiga Goliati, akapata ufalme. Pamoja na uzuri wake Yesu, pamoja na mamlaka yake Yesu, alikubali kutumwa na baba yake mbinguni. Alikubali kutumwa na baba yake mbinguni. Baada ya kupoteza maisha yake, baada ya kufufuliwa tena, akaitwa mfalme wa wafalme, Baba amani, Mungu wa miungu. Oh. Yesu nisamee kwa manunguniko, Yesu nisamee kwa manunguniko, kufukuzwa kazi, kukataliwa. Yesu yuko hapo. Akili yako inapokuwa imeshinda, Yesu anatafuta njia. Hapo ndipo anapokuinua. Lazima zipotee tabia zako hizi. Yesu ili akae, lazima apotee. Yesu ili aishi nawe, lazima vipotee.
Kubali kupoteza lakini usipotee. Itika kupoteza lakini usipotee. Hizo ni hatua za kufikia ukubwa. Kubali kupoteza lakini usipotee. Itika kupoteza lakini usipotee.
Kufikia ukubwa.